Hivyo ni kwa staki kabisa ni dalili yoyote ijulikane kama wewe ni mtoto wangu au kuzaa. Si unanielewa?
Yaani mpaka mimi naonekana kama sina mama. Ni wewe muda wote tu umekaza kaza tu.
Ushaambiwa kila na kipofu usimshike mkono. Haya, ningekuonyesha kama wewe ni mtoto wangu, humu ndani ingekuwaje? Fanya mitego yako kama kawaida.
Sema umenifurahisha sana. Wewe kalala kitandani sasa hivi hawezi.
Hawezi tayari yule siku yote anaweza kafa. Unajua.
Shughuli imeisha. Nakwambia tumemweka kwa pani.
Ndio kaze, yani kaza humu ndani mpaka tunapachukua humu kaza.
Mama.
Wewe mtoto wa kike nadhani nishakufundisha huko nilikotoka, unanielewa?
Tena naomba mama ile hela uloweka kwenye kibubu ile nikanue vimini, yani vya kumtega.
Ya kumtega, fanya juu chini atoe hela yake mwenyewe yule bwana akupe pesa ya kueleweka kwa mapigo ya kuvaa upendeze zaidi ya hapo. Unanielewa?
Nitajitahidi.
Wewe sio msichana wa kazi humu ndani, wewe ni bosi wa humu ndani, mtarajiwa, unanielewa? Kuanzia leo fanya juhudi chini, yani fanya juu chini, baki eleweke.
Haya mamangu, mimi ngoja niende jikoni nikampikie chakula. Na leo nataka nimpikie chakula fulani ambaye hajawahi kukila. Kwanza mwenyewe ninahisi kikila leo. Hata mkumbuka huyo kiwete wake.
Shakwa kiwete ana jipe yule. Kapike mwanangu nilete na mimi nionje, maana nina njaa hapa. Yaani mpaka yani yule. Na afege tu.
Kaka, kuna asilimia chache sana ya mgonjwa wetu kuwa na afadhali. Kwa jinsi ambavyo naona mazoezi ambayo mlikuwa mnampa na sindano ambazo nilikuwa nimempatia zile za kupush nerve system na coordination, naona bado hazijafanya kazi vizuri.
Dr. Jack, mimi naamini unanipa moyo tu, lakini sidhani kama mke wangu atapona na kurudi kwenye hali yake.
Twizy, nisikilize. Kuna jicho la kidaktari ambalo tunaamini hizi nerve system zinaweza kurekebishika kwa sababu hazijapata injury zile za kuharibu kabisa kwamba mtu hawezi kuwa na afadhali. Lakini pia usisahau kuna jicho la kimungu. Mungu anaweza kusaidia muda wowote. Kwangu mimi ni kuendelea kumfanyisha mazoezi na nije kumpa dawa ambazo zinaweza kumsaidia, kwa sababu dawa ambazo tumeziingiza zimefanya kazi, lakini sio kwa ile ambayo kiwango tunachokihitaji. Kuna namna ambayo anaweza akapona. Niamini.
Sawa Dr. Jack, mimi nitaendelea kukomaa, ila sidhani kama atarudi kwenye hali yake.
Usijali Mr. Twizy. Acha mimi niwahi ofisini, nitakuwa nakuja kumwangalia kuhusu afya yake. Na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Asante sana Jack.
Asante.
Pole sana mke wangu. Mimi nitajitahidi kupambana kwa namna yoyote ili mradi afya yako iweze kuwa sawa.
Mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo yatapita.
Kwa hiyo Nasla amestroke.
Ndio hivyo mdogo wangu.
Ni nini shida ambayo imempelekea mpaka amefikia kwenye hiyo hatua?
Yaani kama ulivyo wewe uelewi, mimi ndo nimechanganyikiwa kabisa juu ya hili swala.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Twizy kwa sasa hivi anateseka, si ndio?
Ndio hivyo Mai. Ndio maana kila siku nilikuwa nakwambia uweze kwenda kwake, lakini hakutaka kunielewa.
Yaani kifupi sasa hivi Twizy anapitia hali ngumu sana. Changamoto zimekuwa nyingi sana pale nyumbani kwake. Na kama unavyofahamu anaishi na mama mkwe wake pale nyumbani. Hapatamaniki sasa hivi.
Yaani kwa sasa hivi sina budi tu nirudi kwa sababu kwa hiyo hali ulionielezea ya Nasra kupooza na mazingira ya mule ndani ninavyojua, Twizy itakuwa anapata tabu sana. Inabidi tu niende nikamsaidie.
Mai, huu muda sio kujadili nini shida. Huu muda ni wa kusolve, sio la kubishana. Umeelewa? Kwa hiyo muda ambao tunabishana sasa hivi ni muda ambao kujiandaa kwenda kwa Twizy.
Sawa, mimi nimekuelewa. Mimi nitaenda kwa Twizy. Nitaenda kumsaidia kwa sababu mke wake ndo hivyo kasha paralyze. Itabidi tu niende nikamsaidie.
Mimi nashukuru kama umenielewa. Na kama umenielewa na imani kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo nenda kajiandae nyumbani ili mradi uweze kwenda kwa Twizy.
Amna, mimi nakusubiri, tutaondoka wote.
Kwa hiyo utanisubiri mpaka nimalize kazi, si ndio? Sawa. Kuna kazi kama mbili hapa za kumalizia ili tuweze kuondoka nyumbani.
Hebu panua huko bwana. Jo, mimi na kazi za kufanya nyingi sana, sio za kukaa hapa kukulishalisha. Alafu hii kazi ndio kufanya mama yako, sio mimi hapa. Lione kwanza. Hebu tanua domo vizuri. Afu wewe. Kaa vizuri. Jinga mimi. Mama yako limekaa kwa unashindwa kuja kukunyosha. Tulia vizuri. Nitakuzibua. Nitakuzibua, unajua nitakuzibua. Afu si ndio ulikuwa unajiona mjanja sana una domo domo la kupanua panua sana unaongea. Sasa shughuli yako ndio inaishia hapa hapa. Hebu kunywa, panua domo. Panua domo. Nipotezea mimi muda mimi. Na nisikilize. Kwanza leo mume wako nitakuwa namtimizia kila kitu. Wewe sasa hivi hauna issue yoyote. Na hii kazi imeishia hapa. Mume wako nitampatia kila kitu. Hebu tanua domo lako vizuri huko. Tulia kwanza. Kaa vizuri. Nitakuzibu. Pole. Pole dada. Utakaa vizuri sawa?
Vipi, anaendeleaje?
Yaani hali yake ndo kama unavyoiona jinsi alivyo hivi. Nakazana sana kumnywesha uji. Unajua anateseka sana katika hii hali. Sio siri.
Pole sana mke wangu. Mimi natoka mara moja, naelekea kazini, lakini sitachelewa. Tafadhali naomba muangalie sana.
Sawa. Pole.
Pole mke wangu.
Oh.
Hebu njoo hapa. Tulia hapa. Sio mkoje hivi. Kunywa. Jione kwanza. Na kwa taarifa yako utabaki hivyo hivyo. Alo mama. Uko wapi mama? Nimekutafuta huko chumbani kwako haupo. Sasa mama, mimi nilikuwa nataka tuongee kitu.
Unajua mama, lengo letu sisi lilikuwa sio kumtesa Nasra. Lengo letu ni kupata mali na mimi kubaki na Twizy. Lakini mama, Nasra namwonea huruma anavyoteseka sana hivi. Yaani kiufupi mimi sijapenda. Kweli mama, yaani huwezi kubadilisha hata maamuzi. Ah, mama. Sasa unanitukania nini jamani? Hebu tizama, kuna binadamu unajua. Ah, basi nitafanya unavyotaka, roho mbaya sawa, nitafanya. Haya sawa. Unanitemea mimi uji? Yaani mimi nimeenda kukaa jikoni na ngeo kukupikia na upindishe mgongo wangu alafu unakuja kunitemea mimi uji. Hivi wewe kiwete ukoje wewe? Mbona unanipa mimi kazi sana humu ndani? Yaani sisi nikutafune. Sasa leo ngoja nikuunguze vizuri. Leo nakuunguza. Uso wako huu na uharibu mume wako akija na nguo. Shenzi.
Mke wangu, utakuwa tu sawa. Leo mume wako niko hapa. Nitafanya kazi zote za kukuhudumia. Si una furaha mke wangu? Tabasamu basi.
Baba, wewe acha mimi nitakusaidia hiyo kazi. Fanya tu wewe uende kazini.
Kuna wakati mwingine mama, na mimi sikuvifanya hivi vitu kwa sababu nampenda sana mke wangu.
Najua unampenda mke wako, ila ungeacha tu nikusaidie mwanangu. Acha mimi mbona nipo. Hiyo kazi mimi nitaifanya tu babangu, wewe nenda tu kafanye kazi nyingine huko ndani, au kama unaenda kazini baba, wewe nenda kajiandae uende kazini. Niache nije nimsaidie basi.
Sawa, kwa sababu niliahirisha kwenda kazini ili niweze kumwangalia mke wangu. Basi naomba umwangalie kwa niaba yangu.
Wala usijali mwanangu, huyu ni binti yangu. Uenda kajiandae uende kazini.
Acha nimhudumie. Nenda babangu, usijali.
Sawa mama. Mke wangu, jenga kuwa na furaha ndani ya moyo wako. Mume wako nipo kwa ajili yako. Siku njema mama, baadaye.
Be. Haya sawa, kazi njema baba. Nisikilize Nasra. Tena unisikilize kwa umakini. Na nielewe wewe mjinga. Kama ulikuwa unajua mimi ni mama yako mzazi, mimi sio mama yako wa kukuzaa. Unanielewa? Mimi nimekulea tu na ninayafanya haya kwa sababu ya kulipiza kisasi. Mama yako mzazi aliingilia ndoa yangu akiwa na ujauzito wa miezi 2. Unajua ndoa yangu ilivurugika kiasi gani wakati mamako alivyoingia kwenye ndoa yangu? Nasra, mimi nilinyanyasika kwenye ndoa yangu kwa sababu mimi nilikuwa sizai. Kuna wakati mwingine furaha iliisha kwangu ikahamia kwa mama yako wewe hapo. Mama yako alikuwa anapendwa sana. Nilinyanyasika kwa miezi 9 baada mama yako wewe alivyofariki na kukuacha wewe hapo ukiwa bado mchanga. Nilikulea kwa shida sana Nasra. Mapenzi ya mume wangu yalihamia kwako baada tu mama yako alivyofariki, kwa sababu nilikuwa sizai. Nimepata tabu na wewe kukulea kama mtoto wangu. Nasra, hivi unaweza ukaamini kwa huyu Naina ni mtoto wangu wa kumzaa? Nilipata ujauzito nje ya ndoa yangu. Nasra, nilijifungua kwa siri sana bila hata mume wangu kujua. Naina ndio mtoto wangu wa kumzaa, ni damu yangu huyu Naina. Huyu tunayemfanya kijakazi humu ndani ni mtoto wangu. Nisikilize Nasra, utaendelea kuwa na hali yako hiyo hiyo na mpaka utakapokufa. Nikikutazama na kufananisha na marehemu mama yako ambaye yeye ndio aliharibu ndoa yangu, na kuchukia Nasra.